Taasisi mbalimbali zinazoendesha shughuli za kiuchumi na kimaendeleo zimekumbushwa kutenga muda kwa ajili ya michezo, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuwafanya wajenge afya ya miili yao, lakini pia kuongeza wigo wa maelewano na asasi zingine.
Ushauri huo umetolewa na mkurugenzi mkuu wa Benki ya Afrika Amish Owusu Amoa kwenye mchezo wa ligi ya mabenki kati ya timu yake na timu ya benki ya Letshego uliopigwa katika viwanja vya shule maalum ya sheria vya jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine amesisitiza umuhimu wa wafanyakazi kupata muda wa kufanya mazoezi na kushiriki kwenye michezo.
It's so important because if you look at the lifestyle of bankers, you might end up not getting the time to exercise and to participate actively in sporting activities. So we are using this game to give the chance for our staff to keep themselves fit, to be available to integrate, to learn teamwork, to learn ability to focus on delivering a target as they do on the field.
Akizungumzia ushiriki wa timu yake kwenye ligi hiyo iliyoingia katika mzunguko wa tatu mwishoni mwa juma, ambapo timu shiriki zimeingia viwanjani ili kusaka pointi kwa ajili ya kujiweka vizuri kwenye msimamo wa ligi hiyo inayoshirikisha taasisi za kifedha ambazo kila moja inahitaji ubingwa, amesema wao wamefanya kila linalowezekana ili kuhakikisha inakuwa na mazingira bora.
In addition to that, we've also sponsored a number of sports activities. So sports is something that we know is very, very beneficial for the people of Tanzania, for the community in which we work. And therefore, we participating in it is to set an example so that people will know that we just don't spend our time only in banking, but we want to let everybody know that sporting activity are very important and everyone needs to ensure that they are engaging themselves.
Hiyo kwa mashindano na pia kwa timu yangu unavyoona tofauti na mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa kama ile timu ambayo inafungwa 9, lakini mwaka huu tumekuja vizuri. Mechi ya kwanza tumedraw, mechi ya pili tumeshinda 9. Hata hii nafikiri tumeanza tu vibaya mechi ya kwanza, lakini tutakaa vizuri na timu yetu itakuwa vizuri.
Ni timu iliyojiandaa, nadhani tumepanga kufika mbali kama sio kuwewa kabisa. Ila tumejipanga na nadhani tuko vizuri kwa hilo.